Na katika kutekeleza mkakati wa nishati safi tumefanya kama nilivyosema zaidi tulivyotakiwa kwenye ilani. Ilani ilituambia ikifika 2025 vijiji vyote viwe vina umeme, lakini serikali iko kwenye vitongoji tunaunganisha umeme. Na takriban vitongoji nusu vya Tanzania tayari vimeshaunganishwa umeme. Tunaendelea kumalizia hiyo kazi. Lakini tunafanya hivyo kwa sababu tuliahidi kila wilaya kuwa na kongani za viwanda, na tunataka tutakapoanza kuweka kongani za viwanda umeme huo umeshafika, na ndio maana tunakwenda kwa kasi namna hiyo. Kwa mfano pale Madaba tutaweka viwanda vya kuongeza thamani zao la misitu ili kuongeza ajira na kukuza uchumi wa ujumla, lakini pia uchumi kwa vijana wetu mmoja mmoja, sababu hawa ndio watakaofanya kazi kwenye viwanda hivyo. Lakini vile vile kuwepo kwa umeme na viwanda hivi kutavutia wawekezaji wengi zaidi kuja kwenye maeneo hayo. Vile vile tunakusudia kuweka viwanda vya kuongeza thamani zao la kahawa, lakini pia parachichi. Na hili nililigusia kule Nyasa jana kwamba tunakusudia kuweka mitambo maeneo mbalimbali ya kukoboa kahawa ili kuongeza thamani ya zao la kahawa na tuuze tukiwa tumeliongeza thamani kuliko tunavyouza kwa hivi sasa. Kule Peramiho tumempata mwekezaji mkubwa wa kiwanda cha sukari na shamba kubwa la miwa. Na hii pia ni fursa nyingine ya kutengeneza ajira kwa vijana wetu. Ndugu zangu, tunapoendelea, mkitupa ridhaa, tutaendelea kuwekeza katika kuongeza tija kupitia ruzuku ya mbolea na pembejeo za kilimo. Na kama mnavyoona matokeo ya ruzuku ya mbolea na pembejeo za kilimo na huduma za ugani tumeyaona. Kwa mfano, halmashauri ya Songea imeongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na imetoka tani 202,000 hadi tani 495,500. Lakini vile vile kule Madaba uzalishaji umepanda kutoka tani 41,700 hadi tani 160,000. Hii ni hatua kubwa sana sana.